Habari yako? Uko salama? Okay. Hello, how are you? Salama. Salama kabisa. Salama. How are you? Hello my dear. Habari yako? Twende.
Vile inavyofaa. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Maendeleo. Wananchi ambao mko nje, niliwaelezea kwamba sherehe ni yenu, kwa hivyo msikae.
Kuna watu wako na hasira mingi, wako na kisirani mingi, wako na kiburi mingi zaidi. Ati wao wanasema ya kwamba wao ndio wataamua, ati wanabeba kura ya watu kwa mfuko, ati ndio ati wananiambia mimi ati niende nipige magoti kwao. Mimi nitanyenyekea kwa mwananchi na nipige magoti kwa Mungu. Binadamu mimi siwezi. Ama mnasemaje jameni? Tunaelewana ama hatuelewani? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ati wanatupatia masharti. Oh, msipofanya hii, ati mimi niende nipige magoti kwa mtu ati ndio awaambie mnipigie kura. Ah, hiyo maneno wasahau kabisa. Na hiyo kiburi wawache. Wao sio Mungu. Mungu ndiye anaamua viongozi na hao wananchi. Na niwaulize watu wa Siombo, saa ile mnaamua kiongozi, mnaamua, si ndio mnaamua MCA, si mbunge mnaamua, gavana na senator, si rais mnaamua. Saa ile mnaamua kiongozi, mnaamua kwa sura ama kwa kazi, kwa matusi ama kwa kazi, kwa kisirani ama kwa kazi. Si kila mtu anaamuliwa na kazi yake ama namna gani? Si kila mtu aamuliwa na kazi yake. So hawa watu wa kiburi mingi, mimi nataka niwaambie, wacheni kiburi, tulizeni. Ati wanataka kutuamulia sisi, ati wanataka kuamua wimbo gani utasikiza, wanataka kuamua kanisa gani utaenda, wanataka kuamua mahali gani utaenda, ati wanataka kuamua kiongozi gani wewe utachagua. Mimi nataka niwaulize, wao ndio watatuamulia ama sisi wenyewe tutajiamulia? Sisi wenyewe tutajiamulia. Ati Mary wa Maua huyu, ati Mary wa Maua huyu wenu, huyu Mary, si Mary ni wenu? Ati huyu Mary wa Maua ati asipoenda kupigia mtu fulani magoti ati hawezi kuchaguliwa. Mimi nawauliza, mnataka Mary wa Maua aende apigie mtu magoti? Si huyu ni nyinyi mmemchagua? Si mmemchagua afanye kazi, awafanyie kazi? Na mimi si mlinichagua? Si mlinichagua niwafanyie kazi? Mlinichagua niende nipigie mtu magoti? Mlinichagua niende nioshe vyombo na sufuria na sahani kwa nyumba ya mtu? Mlinichagua niende nikuwe ni bibi ya mtu? Si mlinichagua nikuwe mfanyikazi wenu? Si mimi ni mfanyikazi wenu? Kuna mwingine anasema ati niende nikuwe mfanyikazi wake, ati mimi nioshe sufuria kwake, ati nioshe vyombo kwake, sahani sijui na nini, ati ndio yeye akuje kwenu. Hiyo wasahau kabisa. Mimi nitakuja kuongea na nyinyi ama namna gani? Na nyinyi mtapima kazi yangu, kama niwajengea barabara, kama nimewajengea shule ya Ndere, kama nimewajengea soko hii, kama nimewafanyia wasomesha watoto wenu, kama nimesimamia kilimo vizuri, si nyinyi ndio mtaamua? Neguo kana tiguo. Lakini wale watu mimi nataka niwaambie, tafuteni sera, tupangane na kazi, tujenge hii barabara zetu, tujenge masoko, tuunganishe stima, tusomeshe watoto wetu. Shule yenu ya Ndera hapa nimalize, ile ya Makuyu nimalize, barabara ya hapa kwa Dhamaki nimalize. Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee, nione kwa mkono. Wale wanasema tuendelee. Kwa hivyo nyinyi watu wa hapa Siombo, nyinyi ni watu wa kazi ama nyinyi ni watu wa kupanga mambo gani? Si nyinyi ni watu wa kazi? Si mnataka tufanye kazi? Mimi niungane na Wamaua tupange kazi, niungane na huyu Alice Wahome, waziri wangu wa mambo ya soko, tupange kazi yenu. Ama mnasemaje watu wa hapa Maragwa? Tupangane na kazi. Kwa hivyo nyinyi watu mnasema tuendelee na kazi ama mnataka wale watu watuletee fitina?
Tuendelee na kazi. Hebu nione wala anasema tuendelee na kazi, tuendelee na kazi, tuendelee na kazi. Sasa kwa hivyo nyinyi mnasemaje? Ati nyinyi watu wa Siombo mnasemaje? Ati nyinyi watu wa Maragwa mnasemaje? Ati nyinyi watu wa Maragwa mnasemaje? Na nyinyi watu wa Murang'a mnasemaje? Na Siombo mnasemaje? Ate atia. Ate atia. Ati mnasemaje? Hebu nione watu wa tutam hapa, tutam, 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 tutam. Na huyu Mary wa Maua, na huyu Mary wa Maua, na huyu mrembo Mary wa Maua, na huyu Mary wa Maua. Hebu nione three term ya Mary wa Maua. Eh? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wala wasema tuendelee. Si ndio? Kwanza mimi nimekuja hapa kuangalia hii barabara kwa sababu wengine walikuwa wananiambia ati haijajengwa. Hii barabara hii ya lami, hii barabara ilikuweko 2022. Si Mary huyu na mimi ndio tumejenga hii barabara? Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo wale wanatuambia ya kwamba hakuna kitu Mary na Ruto wamefanya, waambie wakuja waangalie barabara tumejenga hapa. Ni kweli ama si kweli? Mary ananiambia huyu mbunge wenu ati mahali barabara hii imefika hapo, anataka isukumwe mpaka ishikane na kule Kabiti. Mnasema tuongeze mpaka ifike Kabiti. Hiyo ni amri yenu ama ni Mary ameniambia tu kwa mpango yake? Nyinyi ndio mmemwambia. Kwa hivyo ni amri yenu tusukume hii barabara mpaka iungane na kule kwingine. Basi kama ni amri yenu naenda kupanga. Neguo. Si ndio? Leo vile vile nimefika hapa kwa sababu mnajua tuliwaambia kina mama mboga hatutawasahau. Pia watafanya biashara mahali kuna maji, kuna stima, kuna usafi, kuna cold room, kuna mpaka storage. Na leo mimi nimekuja hapa, soko yenu iko hapa. Tumewapatia milioni 65 ya kujenga hii soko yenu. Na hii soko yenu hapa, watu wa hapa Siombo, hii soko yenu munipatie miezi 3, hii soko itakuwa tayari. Mimi nakuja ku hand over, muendelee na biashara yenu. Siombo hoye! Siombo hoye! Tuendelee ama tuendelee? Sasa niwaulize, hata waniite Kasongo, si soko hii inaendelea? Si barabara ndio hii tumejenga? Si Ndera kwa shule inaendelea? Si Makuyu shuleni inaendelea? Si stima mimi naongeza? Niendelee ama nisiendelee? Niendelee ama nisiendelee? Sasa wale watu jameni, hawana mpango yoyote. Wale watu ni kisirani mingi, kiburi mingi, ukabila mingi, na hata mpango hawana, sera hawana, ajenda hawana, maono hawana, ni kiburi mingi na madharau mingi. Mimi nataka niwaulize wale watu unawajua? Si mnajua wale watu? Ati akili hawana, mpango, sera, ajenda, maono, hata akili. Ala, ala. Tuendelee ama tuendelee bana? Mnasema tuendelee na kazi? Si tulikubaliana wera ni wera.
Watu wa Maragwa ni watu hodari, wanajua watu wa matusi hakuna mahali watawapeleka, na wanajua wewe na Wamaua mlikuja hapa mkaomba kura, ukaahidi mama soko, mama mboga, utamtoa pale mavumbini, mahali anachomeka na jua, anapigwa na vumbi, umjengee soko ya kisasa kama hii unajenga hapa Siombo. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mimi ni kuahidi tena, najua matusi umetukanwa vile sisi tunatukanwa, lakini tumesema tuitwe ngunia, tuitwe takataka, tuitwe watoto, sisi tutakaa tukizingatia mambo ya mwananchi wa Mlima Kenya, sababu kura za watu wa hapa Siombo, Murang'a na Mlima Kenya, wenye kuamua ni hawa wananchi, na wataangalia utendakazi wa kila mtu. Niguo kana tiguo andũ aitũ? Tulia na uache uchochezi na siasa za ukabila na migawanyiko. Kana tiguo? Fire si Rais William Ruto ni fire.
Betty Maina ni sawa, Wamaua ni sawa, na waziri ni fire. Asante, Mungu awabariki.
Mnajua 2022 wakati rais ameapishwa, mambo mengi mahali yalikuwa sio mahali yako saa hii. Hii barabara yetu kuu kutoka Kenol kwenda Marwa ilikuwa pale Makutano. Rais ameisongesha, imepita Karatina, imepita Marwa, sasa inaingia Nyeri town na bado anaisukuma iende Nanyuki mpaka Isiolo. Rais Ruto ni fire, si fire? Rais Ruto ni fire, si fire? Kahawa yetu ilikuwa shilingi 50. Leo ni kati ya shilingi 110 na shilingi 160. Some factories kule Nyeri wamelipa 162. In Kirinyaga they are paying 140, 150. In Murang'a they are paying 130 per kilo. Rais Ruto amefukuza makateos ambao walikuwa wanaumiza wakulima wa kahawa. Kahawa yetu imepanda bei na Rais Ruto, kwa sababu ya hiyo tunasema ni two term. Ni two term, si two term? Ni two term, si two term? Barabara amesema vile amefanya hapa kwetu, mashule amefanya. Hii ni soko, si soko? Hii inajengwa hapa ni soko, si soko? Ni ya watu wa mbali ama ni ya watu wa Shombo? Wale wafanya biashara watafanya kazi hapa ni watu ya mbali ama ni watu ya hapa Shombo? Ni mama mboga wa hapa? Ni wachuuzi wa hapa ambao wanapigwa na jua saa hii, ambao wanauzia kwa mvua mvua, hao ndio wataingia huko. Hakuna vumbi tena, hakuna mvua tena, hakuna jua tena. Rais Ruto ni fire, si fire? Aendelee asiendelee? Rais Mwai Kibaki alitufundisha mambo ya uongozi na mambo ya siasa ambayo haina matusi, ambayo iko na heshima, na siasa na uongozi wa kutenda kazi, kazi inaongea kwa niaba ya kiongozi. Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Tulifundishwa ya kwamba na Rais Kibaki na Rais Uhuru ya kwamba kazi ndio inatetea kiongozi siku ya kura ikifika. Kwa hivyo mimi nawasihi ya kwamba sisi mtushikilie ndio tufukuzane na maendeleo wira warie kana ni atia? Niguo kana tiguo? Wira warie, kazi ya mtu imwongelee na imtetee. Rais Ruto atatetewa na bei ya kahawa. Rais Ruto atatetewa na shule ya Ndera. Rais Ruto atatetewa na soko ya Shombo, soko ya Sabasaba na ile barabara ambayo anaenda kuleta ya kushikanisha kwa Bombo mpaka Samaki, na hii barabara ambayo itasonga mpaka iende Kambiti. Rais Ruto ni fire, si fire? Ni noma, si noma? Mnasema Rais Ruto ni term ngapi? Ni term cigana? Term cigana? Term cigana? Mimi natetea vile vile dada yangu Wamaua. Wamaua ni fire, si fire? Wamaua ni fire, si fire? Mimi natetea dadangu Waziri Alice Wahome. Alice Wahome ni fire, si fire? Ni noma, si noma? Natetea Betty Esawa. Ni fire, si fire? Ni noma, si noma? Natetea viongozi wote ambao tuko nao hapa kutoka Murang'a.
Kazi imefanyika ama haijafanyika? Na mbona si tunangojea kazi? Kwa sababu bado tuko na muda wa kufanya kazi, si ndio? Kazi kutoka leo mpaka mwaka kesho 2027, sisi tutwange kazi kwa sababu kuna muda wa kukuja kuomba kura ama kupiga siasa. Tusiunganishe siasa mbovu na maendeleo. The highest political goodwill is needed to push the development agenda, na ndio imeleta rais wetu na naibu wake hapa leo. Nifike nionekane na rais, niwe waziri, ni kwa sababu nilipewa 3 terms na watu wa Kandara. Mjumbe wanyu ni arutite wira, rekei kwaria ma. Huyu mjumbe amefanya kazi, rais amefanya kazi, naibu ithuĩ tutire na deputy president yũngĩ, sisi hatuna naibu wa rais mwingine.
Wetu yule ako kwa kazi, yule tunajua na support rais ni Profesa Abraham Kithure Kindiki. Fire, huyu ni fire ama si fire? Fire si fire? Wapi two term ya rais? Wapi two term ya rais? Asanteni sana. Kindiki aliambiwa na watu ye ni four term. Ni four term. Thank you very much, Your Excellency.
Ama tufanye ikuwe long term. Sijui.
Sasa rais, usikubali kusikiliza mtu mmoja anajifanya yeye ndiye mlima. Sisi ndio wenye kura, na kura inapeanwa kulingana na ka ithuĩ tũtigũthiĩ gwetha thirikari ĩngĩ, twĩ nayo. Sisi tuko na serikali na tutailinda mpaka dakika ya mwisho, na tukifika hapo 2027 sisi ni werevu, tunajua kura yetu pale tutaweka.
Shombo, hamjambo? Huyu ni William au ni mtu mwingine naona? Akaamua akuje hapa Shombo, hapa ndani mashinani, ambao hakuna rais mwingine amewahi kuja. Tuko Shombo au tuko Tao? Tuko Shombo au tuko Nairobi? Na amekuja akanyenyekea ndio akuje aone kwenye kura zinatokanga. Yaani sasa nyinyi watu wa Shombo ni nyinyi na Prezo ndio mumetokelezea hivi mpaka naona meno juu ya furaha. Akae au aende? Akae au aende? Kuna mtu ako na boma atatoshea? Na Wamaua aende akampikie Sugoi. Si Wamaua aliambiwa aende akampikie Sugoi? Kwa hivyo nitampikia akiwa hapa Maragwa. Ndio nikimpikia nakumbuka niko na responsibility ya kwangu nyumbani. Na wacha akikula naenda kulisha mzee na ninalala kwa mzee. Hiyo ni fire si fire? Noma si noma? Na ya Kindiki je? Huyu ni fire, si ndio? Your Excellency, nataka kukushukuru kwa kuamua kutembea Maragwa constituency na ukaniambia hujawahi tembea Shombo, unataka kutembea ndio uone hii barabara ambao ndio ulianza kutupea. Na ndio maana nikakwambia pahali ilifika tunatakiwa tutembee mpaka Mihango kia baba tutokelezee Kabiti, si ndio? Pia akaniambia ile soko nilikuwa namwambia, halo, ile soko nilikuwa namwambia iko Shombo, akaniambia hata hiyo anataka kuja ndio aone ajue pahali imefika. Ameona au hajaona? Iko sawa? Iko na vitu modern huko ndani. Wacha imalizike. Nimemwambia na tumeagana tutakuja kuifungua. Your Excellency, ni mambo mingi sana umefanya huku. Sasa tukiambiwa tutoke kwa serikali ati tuende nje, si huyo ni mtu anatupoteza? Wewe unapenda kukaa kwenye zinagaiwa au kukaa nje? Na sidhani ni kwa hii serikali tulichagua, si tunatoa ushuru. Sasa ati tukashirike tukae na huko nje, wakati keki ya ushuru inagawa tukuwe tumesahaulika. Watu wa Shombo, tukae ndani, tukae ndani. Kwa hii serikali tulichagua ifanye kazi miaka 5 iishe, kila yeyote aamuliwe kulingana na ile kazi amefanya. Ni kazi au ni chuki? Oh, ni urefu, ni sura, si ni kazi iongee, na hata ya Wamaua iongee. Pahali nimefika ndio mniambie ni 3 term. Ni serikali ya nani imeniwezesha? Si ni hii ya William Ruto wakiwa na Profesa Kindiki? Na ndio tunasema 2 term ndio Wamaua aende, 3 term angalau tufanye kazi. Hiyo iko sawa.